Soma Yeremia 1:12 inasema Mungu analifuatilia neno lake na kulitimiza. Amen. Tusonge.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje sala Mungu.
Makutano walikuwa wamekusanyika wakiomba Mungu. Kinzi leo tumekuja kusanyika mahali hapa tukiomba Mungu. Ninajua leo tumekuja na mahitaji mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Kuna mahitaji ya huyu na kuna mahitaji ya yule mwingine. Mahitaji yetu haiwezi kufanana mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Twende.
Akatokewa na malaika wa Bwana
Akatokezewa na malaika wa Bwana,
amesimama upande wa kuume
amesimama upande wa kuume wa madhabahu.
ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika,
Zakaria akaanza kufadhaika,
hofu ikamwingia.
hofu ikaanza kumuingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye alikuwa anatarajia mambo kwa Mungu, lakini alipoona malaika akaanza kufadhaika. Yeye ndio unaona hata leo malaika akitokezea hapa, watu wengi wataanguka chini.
Hallelujah.
Lakini target yao wamekuja kusikia, kutafuta kutoka kwa Mungu. Amen. Na malaika akitokezea hapa saa hii, watu wote watakuwa chini. Bwana asifiwe sana. Sababu ya ile hofu, utukufu ambaye iko juu ya malaika ni utukufu mkuu ambaye mwanadamu hawezi kusimama mbele yake. Fanye hivi.
Hallelujah.
Kuna mama moja mahali akawa anaendanga saa 9 kanisa kila asubuhi, amekimbia anasema nataka nimuone Mungu. Sitaki ati ya kila mtu ni kuona Mungu. Sababu unapokuja kanisa haukuchi kupaitisha, unakuja ukitarajia kutoka ne, hata ingewezekana ungeonana na Mungu uso kwa uso, si ni kweli? Yule mama alipofungua mlango tu akaona kwa madhabahu huko, akaona malaika amesimama na kakua mafiles. Mama alianguka chini, aliamkanga kama malaika, hata ajui alienda saa ngapi. Bwana asifiwe sana. Lakini alikuwa anaimbanga na kusema nataka nione siku moja Mungu. Bwana asifiwe sana. So Zakaria akaanza kufadhaika, hofu ikamuingia sababu ya utukufu. Amen. Twende.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope.
Malaika akamwambia usiogope. Amen.
Amen.
Kuna vitu wapendwa vimekutisha. Kuna mambo imekaa hata ukiona unasema sijui hii itakuwaje. Unapolala hata usiku haulali. Kuna uoga fulani imekuingia kwa mambo fulani inasumbua maisha yako. Nataka nikuambie wapendwa, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Wacha kuogopa. Amen. Hata kama imekaa kama mlima, wacha kuogopa. Jua Mungu ako na nguvu na uwezo wa kubadilisha mambo. Twende.
Usiogope Zakaria,
Usiogope Zakaria.
maana dua yako imesikiwa.
Dua yako imesikika mbele za Mungu. Wapendwa, ile maombi umekuwa ukiomba kila siku, wapendwa, maombi Biblia inasema inawekwa kwa chetezo. Bwana asifiwe sana. Inaenda inawekwa kwa mahali. Amen. Haupasi kuogopa, maana kila ombi inawekwa katika chetezo, inawekwa katika ile chupa ya Mungu. Ile machozi wakati unaomba unaendelea kusononeka na kuhuzunika, inaendelea kumwagika, inaingia kwa kile kichupa. Amen. Na inafika wakati inajibiwa. Amen.
Amen.
Si kuna mtu leo natarajia kitu, ama umekuja tu kutembea kanisa?
Yes.
Mimi nimekuja kutarajia kitu fulani, na ninajua kwa imani nitaipokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wewe kwa imani utapokea yako katika jina la Yesu.
Amen. Asante Bwana.
Akaambiwa usifadhaike, hata kama mambo ilikaa ikakusonga, imekusonga, wacha kufadhaika. Sema imekaribia.
Imekaribia.
Ambia mwenzako.
Imekaribia.
Ambia mwenzako imekaribia.
Imekaribia.
Wacha kuogopa maana imekaribia.
Wacha kuogopa maana imekaribia.
Ambia yeye, unajua neno la Mungu ni unabii. Na unabii inafanya vitu vinafanyika. Ambia yeye tena.
Wacha kuogopa.
Ai. Bwana, ne tunaongea masisi namna gani? Ambia mwenzako nisikie.
Wacha kuogopa maana imekaribia.
Maana imekaribia.
Maana imekaribia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui ni nini hiyo imekaribia, wewe ndio unajua chenye umekuwa ukiambia Mungu akutendee. Sema imekaribia. Kwa jina la Yesu ninapokea miujiza yangu.
Imekaribia kwa jina la Yesu. Ninapokea miujiza yangu.
Kwa jina la Yesu narejeshewa uponyaji wangu.
Kwa jina la Yesu narejeshewa uponyaji wangu.
Kwa jina la Yesu ile mateni imenisonga leo inaenda kutokana na maisha yangu.
Kwa jina la Yesu narejeshewa madeni imenisonga leo inaenda katika jina la Yesu.
Ambia mwenzako. Ai Bwana. Ne maneno tunasikia kweli. Tuendelee.
Maana dua yako imesikiwa na mkewe Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume,
Dua yako imesikika mbele za Mungu na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume.
na jina lake utamwita Yohana.
Jina lake utamuita Yohana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dua ya Zakaria imefika kwa Mungu. Dua ya Elisabeti imefika kwa Mungu, na Mungu amejibu maombi yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio unaona vitu vyenye vinakaa kama kuchelewa ni vya maana sana. Biblia inasema mali ya ujana inafanya nini? Ni kama moshi, huwa inatawanyika na inapotea. Lakini mali ikikuja wakati wa uzee, ile mali inafanya nini? Inadumu. Vitu vyenye vinakaa kama vinachelewa, wapendwa, ni vya thamana. Haleluya!
Amen.
Dua yako imefika kwa Mungu na unaenda kubarikiwa na kijana ambao utamuita Yohana. Haleluya! Mtu wa maana ambaye alikuja kutengeneza njia ya Yesu Kristo, akawa sauti iliaye nyikani. Bwana asifiwe sana. Akitangaza toba, akitangaza watu watangaze, watengeneze njia zao. Amen.
Amen.
Mtu wa maana. Amen. Wale wengine walikuwa wamesahau watoto, hata historia hakuna mpaka leo. Fanya hivi. Uliongoja tangu mwaka ile 10 iliyopita, umekuwa ndani ya kanisa ukililia Mungu, umekuwa ukiambia Mungu sijui itakuwaje. Nataka nikuambie kuna majibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo majibu inaenda kukucha, majibu ambayo italeta utukufu kwa ajili ya jina la Kristo. Utazaa mtoto mwanaume utamuita Yohana. Twende.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe. Wale wengine wanasanga watoto wanaweka majina, lakini Yohana, Elizabeth na Zakaria waliambiwa majina ya kijana. Si ingine mnafikirianga tu, nasema aitwe Joseph, aitwe Andrew, sijui Fidel, sijui nani, majina majina tu. Umesikilia kwa wazungu huko, unasema hii yango ninaweka hiyo jina. Lakini hii ya Yohana ilitokana na ota kutoka kwa nani? Bwana asifiwe sana. Vitu vinavyochelewa wapendwa, ni vya maana. Utafurahia na hata dunia watachua, watasema huyu mtu tumetambua, kumbe alikuwa ni mtu wa Mungu. Haleluya. Kwenda kwake lanjawa, kwenda kwake maombi jioni, kwenda kwake kila Jumapili, kumbe alikuwa anatafuta Mungu. Amen. Wataanza kushuhudia wenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini ile ilikuja haraka haraka, hakuna mtu atashuhudia. Amen. Bwana asifiwe sana. Sababu wataona ni kama kawaida.
Twende.
Na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Watu wengi watakufurahia kwa kuzaliwa kwake. Watu wataanza kukua na furaha. Bwana asifiwe sana. Yohana alipozaliwa alilete furaha kubwa, maana alipotoka Yordani akaenda nyikani, akaenda akahubiri Injili, akasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale walizaliwa ovyo ovyo, hakuna historia yao, maana walizaliwa tu kama kawaida. Lakini kitu chenye kinachelewa, wapendwa, ni kitu cha thamana.
Amen.
Sasa nataka nitie mtu moyo. Umeomba, umeomba, ukisikia mkutano mahali umefika, uchapata, fanye hivi. Lakini kuna watu kama hawa kweli hawako, si hawakuangi, fanye hivi. Haleluya, sema hawako. Lakini nataka nikuambie hii leo hii, Bwana asifiwe sana, kuna kura ya mtu. Leo kura italeta mabadiliko kwa maisha yako. Shetani apende asipende, kuna mabadiliko yanakuja kwa lazima. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Kura inaenda kusababisha vitu kubadilika.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Twende.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Atakuwa mkuu mbele za Bwana.
hata kunywa divai wala kileo,
Hatakunywa divai wala kileo.
naye atajazwa Roho Mtakatifu
Atajazwa na Roho Mtakatifu
tangu tumboni mwa mama.
tangu tumboni mwa mama yake. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Huyu alipokutana na Mariamu wakasalamiana. Bwana asifiwe sana. Hapo kuna vitu vilifanyika kwa tumbo zao. Watoto walianza kurukaruka ndani ya tumbo, maana Roho wa Mungu alikuwa amewashukia. Maana hao hawakuwa watu wa kawaida. Wapendwa, kuna vitu visivyo vya kawaida vinaenda kuachiliwa leo kwa maisha ya mtu. Vitu visivyo vya kawaida watu wataona na watatambua na kusema, tumeona Mungu wa huyo mama, tumeona Mungu ya yule mzee, tumeona Mungu ya yule kijana.
Yes. Bwana. Oh, yes. Yes.
Leo tumeamini ya kwamba ako na Mungu.
Amen.
Watoto walirukaruka. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Wakati tu wanasalamiana tu hivi, mambo yakaanza kufanyika.
Amen.
Watoto wanaruka ndani ya tumbo.
Yes.
Haleluya! Wakasema, Yohana akasema mimi nitatengeneza njia, na Yesu akasema mimi ni njia, ukweli na uzima.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Haleluya! Yeyote atakayeniamini hatapotea, bali atakuwa na uzima.
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ilianza kwa tumbo, kuna vitu vinaenda kuanza.
Yes. Hallelujah.
Amen. Ambia mwenzako kuna mambo yanaenda kufanyika.
Kuna mambo inaenda kufanyika.
Twende.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Wale walikuwa wamepotea atawarejesha.
Amen.
Mtu wa thamana kazi yake ni kurejesha. Maana Biblia inasema heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Pigia Yesu makofi kwa hiyo. Atakuja kugeuza mioyo. Mioyo yenye imekuwa ngumu ataigeuza. Haleluya.
Amen.
Ndio unaona neno la Mungu linapohubiriwa linageuza mioyo hata yenye imekaa kama mawe inabadilika, sababu ya nguvu za Mungu. Twende kidogo.
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee.
Hapo ndio nilikuwa natafuta. Zakaria akaambia malaika, Itakuwaje? Amen.
Amen.
Si kuna watu wanaulizanga Mungu maswali. Haleluya. Mtu nakanga na kusema kweli, mimi penye umri imefika, hata nitajenga kweli? Bwana asifiwe sana. Nitakuwa na kitu kweli kama watu fulani? Anakuwa na nini? Maswali. Na Mungu atakangi maswali. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ahadi zake ni amina na kweli. Akisema amesema. Kama iko ama hakuna, yeye amesema. Bwana asifiwe sana. Zakaria kauliza, itakuwaje? Na mimi ni mzee. Na mke wangu pia ni mkongwe. Wazee wanazaanga kweli? Si hawazai, ndio? Si ni kweli, si ni ukweli. Bwana asifiwe sana. Zakaria alikuwa na mawazo ile ya binadamu ya kawaida. Akaangalia miaka ya mama, akaangalia miaka yake. Akarudi kwa ile mambo ya wataalamu ama ya wasayansi vile wanaongeanga. Hakujua Mungu anabadilisha vitu vya wasayansi. Amen. Itakuwaje?
Na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Haya.
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli
Mimi ni Gabrieli
nisimamaye mbele za Mungu.
nisimamaye mbele za Bwana. Unajua malaika anapoleta ujumbe aleti kwa niaba yake. Yeye ametumwa tu kupeleka habari. Na yeye malaika anachuanga ile Mungu anamtumanga ni kweli na ni amina. Malaika akamjibu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema mimi ni Gabrieli. Unajua malaika wa vita ni nani? Michael, si ni kweli? Lakini ya kupeleka ujumbe ni Gabriel. Kazi yake kutumwa tu. Enda kwa kanisa fulani ambiana hivi. Enda kwa mtu fulani ambiana hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini ya matatizo ni Mikaeli anashukanga na kupigania wewe. Ha? Hata kama wakoro watakuja elfu ngapi, anawatawanyisha kwa dakika moja. Fanya hivi. Haleluya. Lakini huyu kazi yake ni kuleta ujumbe tu. Na anapoleta ujumbe lazima ujue ni ukweli na ni yake. Afaitishangi. Mambo ya Mungu ni ukweli na ni amina.
Nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe.
Nimetumwa niseme nawe. Wapendwa, wakati mingi Mungu anatumanga malaika. Malaika anaweza tumia mtu yeyote kama chombo. Malaika ama Mungu anaweza tumia roho. Unaanza kuwaza kitu fulani na unaona ni kama inaenda kufanyika. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unaenda Eldoret, lakini wakati unapanga kwenda kupanda gari, roho inakataa, inakuambia arisha mpaka ke. Haleluya. Usilazimishe. Bwana asifiwe sana. Wachana kulazimisha, sikia chenye Mungu anaongea na wewe.
Nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
Na kukupasha habari isi njema.
Hizi njema.
Amen.
Amen.
Kuna habari ya mtu. Amen. Leo ni siku ya kura kumwangukia mtu. Amen. Umekuwa ukiingia mlango ile kila wakati, lakini leo kura imekuangukia. Unaenda kutoka na mambo yako leo. Leo kuna habari njema ya mtu ambaye Yesu analeta juu ya maisha yako. Haleluya. Hata leo kuna watu wanalia school fees. Imebaki siku mbili watoto warudi wapi? Shule. Kuna mtu hata jana ulisumbuka usiku. Ukiona mbele hakuna kitu.
Unaona kisa peke yake. Bwana asifiwe sana. Unaona kisa peke yake. Nataka nikuambie hiyo kisa kuna nuru ndani yake. Maana Mungu anaenda kutengeneza njia hata kama inaonekana hakuna, kuna njia inaenda kutokezea. School fees watoto watapata, watasoma na watasoma. Haleluya! Hata hiyo isikusumbue. Aseme isikusumbue.
Amen.
Uliwaza jana usiku yote, haukulala. Hata hiyo kuwaza isaidii. Amen. Inasaidia nini? Wakati unawaza inaleta pesa mawazo. Sio ni hasara tu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Eh? Bwana asifiwe sana. Lakini ni kama mwanadamu lazima usumbuke na uone ni nini, ni kana kwamba hakuna njia. Biblia inasema penye hakuna njia Mungu anafanya nini? Inapatikana. Amen. Hiyo mawazo yako nataka nikuambie kuna kitu inaenda tokezea. Sema itatokezea katika jina la Yesu.
Amen.
Simama na miguu yako.
Usiloliweza.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya wapendwa wamesimama mbele yako mchana wa leo. Neno lako linasema ya kwamba kwa mapigo ya Kristo tumepona. Nataka nikushukuru kwa sababu unaenda kukusa afya yao. Unaenda kurejesha Baba afya yao. Mapepo yote ambayo imekuwa ikiinuka kwa viungo vya mioyo, ninapinga hiyo roho katika jina la Yesu. Naitisha operation ya damu ya Yesu kwa kila moyo, kwa jamii zao mpenye wako. Tunatuma neno la Mungu la uponyaji. Asante Mungu, maana wewe ni daktari na wewe ni mponyaji. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Pigia Yesu makofi kanisa. Pigia Yesu makofi mazuri kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu aendelee kuwatenda mema. Amen.